TJ Kajwang ndiyo shule ya upili ambayo imetuleta hapa kwa ajili ya sanaa ya Kiswahili. Kumbuka ni kipindi cha kipekee katika runinga ya KBC Channel 1 ambacho kinadhamiria kuwakuza wanafunzi na vile vile wakireketwa wa lugha ya Kiswahili kuhusiana na Kiswahili chenyewe na mambo yanayofungamana na Kiswahili. Ni shule ambayo bila shaka ina mengi ya kujisifia, pamoja naye akiwa mbunge mwanzilishi wa shule hii TJ Kajwang kama jina lilivyopewa shule hii. Kwa hiyo ni shule ambayo ina mengi ya kutazamiwa, hususan ikiwa ni mara yao ya kwanza kuwa na watahiniwa wa KCSE mwaka huu. Hapa ndipo tulipokita kambi siku hii ya leo kuhakikisha kwamba tunapelekana hatua kwa nyingine na wanafunzi na watahiniwa kwa ujumla kuhusiana na masuala yanayofungamana na Kiswahili katika kipindi chetu adhimu cha sanaa ya Kiswahili. Lakini siko peke yangu, mimi ni Harith Salim, mwenzangu yupo kando yangu.
Swadakta kabisa mtazamaji, siku zote Waswahili wanasema yajayo yanapendeza. Kuna kitu ambacho mtazamaji nataka kukufahamisha uweze kukielewa. Wanasema Waswahili kwamba ufagio wa zamani unajua pembe na kona za nyumba, lakini ufagio mpya ufagie vizuri na bora zaidi. Je, kati ya ufagio wa zamani mtazamaji na mpya utachagua upi? Karibu sana kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Leo ni siku ya Jumapili, nikiwa na wingi wa matumaini mtazamaji uko ange tayari kuona watoto ambao wanawalipia karo shuleni. Je, bongo zao, akili zao zinatekeleza yale ambayo unalipia hizi karo? Na kama alivyosema mwenzangu Harith Salim, hii leo mtazamaji tumepiga kambi katika shule ya TJ Kajwang Secondary School, eneo bunge la Ruaraka, kaunti ndogo ya Ruaraka, kaunti kuu ya Nairobi. Je, wanafunzi hawa mtazamaji wametuandalia nini katika muda wa saa 1 lijalo? Makinika. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo.
Na ndio kama hivyo tena, lakini pia hatuko peke yetu, kwani wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Wapo wenzetu ambao ni majaji wa kipindi hiki cha leo ambao watakuwa wanatusaidia kuchanganua mbili tatu kuhusiana na yale ambayo tutakuwa tumeyagusia sisi na wanafunzi ambao tutakuwa nao hii leo. Kwa hiyo moja kwa moja namkaribisha jaji hakimu wa kwanza Mwalimu Kikechi Kombo, karibu.
Safi, nashukuru sana Harith Salim katika awamu nyingine ya kuwa katika shule hii ya upili ya Otieno Kajwang ambayo inapatikana katika kaunti ndogo hii ya Kasarani, yaani katika kaunti hii ya Nairobi, maeneo haya ya Mathare. Kwa hivyo na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi sote tuwe tumeburudika na kuelimika. Jina langu ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya sekondari ya awali ya JSS na pia shule ya upili, na pia nitakuwa mmoja wa majaji ambayo tutakuwa tunaelekeza wanafunzi watakapokuwa wanawasilisha katika vitengo mbalimbali. Wama husema kichango kuchangizana. Nashukuru bingwa.
Naam, asante sana. Bila shaka Waswahili wanasema kwamba simba mwenye kengele daima hulala njaa. Simba mwenye kengele daima hulala njaa. Lakini pia Kikechi hayuko peke yake, anasaidiwa na mmoja kati ya walimu watajika wa shule hii, na bila shaka Yvonne, jitambulishe na uwasalimie wahusika.
Shukran na ujambo. Kwa majina naitwa Mwalimu Yvonne Roche, mwalimu wa Kiswahili katika hii shule ya upili ya TJ Kajwang. Natumai mtashirikiana nasi na mmakinike, msiende mbali. Karibuni sana.
Bila shaka mengi yanakuja ambayo yatakuwa yanatufaidisha kwa njia moja au nyingine. Mimi na mwenzangu Rashid Mwamkondo tutakuwa tunaangazia mambo mbalimbali. Mimi nitakuwa nagusia masuala ya Bunge la Mwananchi ambao ni mjadala na vile vile Chemsha Bongo, na mbali na hayo tutakuwa tunaangazia masuala ya vitabu vya fasihi, uchanganuzi wake na uchambuzi wake. Na Rashid, utakuwa unatizamia nini?
Bila shaka mtazamaji, sehemu yangu ya kwanza itakuwa ni kipaji changu na sehemu ya mwisho itakuwa ni densi, ambapo angalau tunapata nafasi ya kupumua baada ya kusoma sana, Harith.
Naam.
Naam, mtazamaji, basi kabla ya yote hayo tupate wimbo wa taifa letu la Kenya na vile vile pia wimbo wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki kutoka kwa wanafunzi. Wanafunzi, ukumbi ni wenu.
E Mungu nguvu yetu.
Naam, mtazamaji mahali popote ulipo, karibu sana kwenye kipindi chetu Sanaa ya Kiswahili, sehemu yetu ya kwanza, Kipaji Changu. Mtazamaji, hapa ni pale ambapo tutapata kujua wanafunzi weledi wao katika utunzi, kughani na kuimba mashairi, vile vile pia katika swala zima la kuweza kutathmini na kujua, je, wana vipaji vya kuwa kama wavyele wao. Kuna wale ambao wana vipaji vya utangazaji, kuna wale ambao watatusomea taarifa ya habari, kuna wale ambao watatusomea labda utabiri wa hali ya hewa, wapo pia watangazaji wa soka ambao watatuburudisha. Na zaidi ya yote mtazamaji, siku hizi sanaa ni pana, sanaa inalipa. Sanaa ni pamoja na utangazaji, uchoraji, uimbaji na mengi zaidi. Ni katika sehemu yetu ya Kipaji Changu, na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, mtazamaji, wanafunzi wa Kipaji Changu, ukumbi ni wenu.
Mbele yenyu ni mtoto mtulivu kutoka shule ya upili wa TJ Kajwang, tayari kuwaletea shairi lenye mada kiburi. Karibuni. Ikiwa umeumbika kwa uzuri ulotimu au umetajirika pesa nyingi taslimu, kiburi ukajivika vazi lenye uhasimu. Kiburi kwa mwanadamu si kitu chema. Kiburi. Mola mwenye madaraka ndiye mwenye kurehemu, kukupa na kukupoka ndiye kazie karimu. Humpa anayetaka jamii ya wanadamu. Kiburi kwa mwanadamu si kitu chema. Kiburi. Waringa na heka heka wenzio kuwashutumu, kwa kuziona fanaka Mola alokukirimu. Wazimu ukakushika ukawa unafahamu. Kiburi kwa mwanadamu si kitu chema. Kiburi. Kituoni nimefika nazikomesha nudhumu, yatosha naloandika. Kiburi ni Joanamu, ashikaye atashika, asoshika si lazima. Kiburi kwa mwanadamu si kitu chema. Kiburi. Shukran.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako,
moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu
yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau,
kiu yangu,
haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Wakini
Tazama wakuone wewe,
Hujambo watazamaji wa runinga ya KBC Channel 1. Karibuni katika makala yetu ya taarifa hii ya leo. Mimi ni Ezekiel Omondi. Na yaliyomo ni mabadiliko katika mtihani wa kuhitimu shule ya upili yani KCSE. Mwishowe tunakuwa na taarifa, mwishowe tunakuwa tunamalizia na michezo wa mpira ambayo Manchester United versus Liverpool na tafakari ya babu. Mabadiliko katika mtihani wa kuhitimu shule ya upili yani KCSE. Tume inayosimamia mtihani humu nchini yani KNEC wametangaza kuwepo kwa mabadiliko katika mtihani hayo. Mwenzangu Solomon Fidel akiwa Mtihani House ana taarifa zaidi.
Naam. Tume inayosimamia sekta ya mitihani humu nchini wametangaza kuwepo kwa mabadiliko katika mtihani wa mwaka huu ili kukabiliana na wizi wa mitihani unayobainika umefanyika mara kadha wa kadha. Mabadiliko haya ni yakiwemo mitihani ikibeba taarifa yote kumhusu mwanafunzi kama vile jina na nambari ya mwanafunzi. Vilevile tume hii ikishirikiana na tume ya kuajiri walimu wametangaza kuwepo kwa kubadilisha wanaosimamia mitihani kila wiki. Swali ni je, mnafikiri njia hii inaweza suluhisha janga hili?
Asante sana Solomon Fidel akiwa katika Mtihani House Nairobi. Narudi hapa studio nikiwa na mwenzangu Miguel Oduor akiwa na tafakari ya babu ambaye atatuelezea.
Naam, shukran sana kwa kunikaribisha kwenye channel yenu hii hapa, nimeshukuru. Mimi na shida moja nimekuja kuongelelea hapa wazi. Hii shida inaniuma sana kuona nchi ingine inakuja hapa kwa nchi ya Kenya kutuibia vitu tofauti tofauti. Nimekaa chini, nimezungumza na wenzangu, nikaona si vizuri yani, si vizuri kabisa. So nimekuja hapa niongelelee na watu wote, niwaambie vile iko huko nje, like wa Chinese wamekuja hapa Kenya, wameiba lugha yetu. Mi ni Mluya na pia nasikia Kijaluo, but nimeenda kwa Waluya nimeona kuna lugha inatolewa pale ndani na si mzuri, like wa Chinese watengeneze lugha yao, wabaki na lugha yao. Sasa kwa example hizo lugha yenye imeibiwa ni kama volaho, shina shivi, otiae, unaona na vitu zingine. Ya, si vizuri. Alafu kitu ingine ni Wamarekani, ya Wamarekani. Hizo viatu wanatengeneza hizo mabalenciaga hizo ni za Wakenya, si zao, ni zetu. Si Waluya tumetengeneza vitu mingi, si ati ni zao. Si tunatengeneza, wanakuja wanachukua, wanajiwekea huko kwao. So hizo viatu zinaitwa Balenciaga ni si ndio tumetengeneza. In fact hata hizo jina, hiyo jina ni si ndio tumeipatia, si Waluya. Hapo mwisho ya Balenciaga inaisha na siaga. Kusiaga ni kusiaga unga na inasimamia Waluya bwana. Tunasiaga unga tukule ugali ama aje? Hiyo Balenciaga ni yetu, si nataka kampuni yetu bwana. Waluya tuungane mkono. Ni hayo tu.
Asante sana. Huyo ni Miguel Oduor kwenye studio hapa akituelezea ambao wa Chinese wameiba lugha yao. Mwishowe tunamalizia hapa na michezo wa mpira.
Mchuano ni ya Liverpool na Manchester United. Na katika squad ya Manchester tuna Onana, De Ligt, Maguire, Dalot, Mazraoui, Casemiro, Martinez, Rashford, Zirkzee, Antony na Hojlund. Na katika squad ya Liverpool tuna
Naam, kwa squad ya Liverpool tunaye Alisson Becker, Trent Alexander-Arnold, Van Dijk, Robertson. Katika safu ya kati tuna Endo, Szoboszlai, Mac Allister. Na katika safu ya ushambulizi tuna Salah, Chiesa, Nunez na Diaz.
Naona makocha wote wawili wakisalimiana tayari kwa Garambo. Kumbuka United katika mechi tatu zao wamepiga Liverpool. Tuone mambo yatakuwaje katika nyumbani. Manchester United wanavaa jezi nyekundu, kaptura nyeupe, mpira katikati.
Naam, kabla tuanze mchezo huu, nataka unipe ubashiri wako unavyoona pale. Ukitaka kwenda kwenye Facebook, mtandao wa Facebook KBC Television, uende hapo utupe ubashiri wako. Naam, mpira kwa katikati ya uwanja, wanaokwenda kwanza ni vijana wake Erik ten Hag, ukupenda Manchester United.
Manchester United aweza kuanza mpira, inaanza katikati ya uwanja. Anayeanza mpira ni Casemiro, ako katikati ya uwanja. Casemiro anaangalia upande wa kulia kushoto. Casemiro anapatia Martinez, Martinez na mpira anapatia De Ligt, De Ligt na Maguire, Maguire na Dalot, Mazraoui, Casemiro, Martinez, Rashford na mpira anapatia Zirkzee, Antony na anapatia Hojlund, Hojlund na mpira, Hojlund anapatia Antony, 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 Antony anapatana na kipa wa Liverpool.
Anthony na Alisson, Anthony na Alisson moja kwa moja. Anthony anapiga shoti, go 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 go, anapiga nje mpira huyo. Mpira hiyo inaweza kwenda nje.
Naam, watu wa Liverpool wanapata goal kick pale. Anthony anauza nafasi ya moja kwa moja na kipa wa Liverpool Alisson Becker. Wanaanza mpira watu wa Liverpool nyuma kwa nyuma kwake Van Dijk. Van Dijk anakwenda Robertson, Robertson katikati, Endo, Endo Wataru Endo, Endo chenga ya kwanza, ya pili, Endo, Endo anakuja kwenye sanduku kule ndani kule. Kijana Wataru Endo anafunga bao ya kwanza kwa dakika 2 na sekunde 30. Naona wanakwenda pale kusherekea wana Liverpool.
Mpira warudi katikati, Manchester United yakasirika. Haya, Hojlund anza mpira, apatia Casemiro, Casemiro Martinez, Rashford, Rashford na mpira, anakata kijana Salah, Salah anaanguka chini, Chiesa anakuja anawekwa chini, Luis Diaz anakuja anawekwa chini, ana mpira, anakuja, anakuja, go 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 go! Wow! Timu ya Manchester yaweza kuequalize. Mpira uko 1-1.
Naam, naona wana Manchester United wako na mbio sana, wanakimbizana hapa kama baiskeli ya kuibiwa. Naam, naona kijana Gravenberch anawekwa chini pale na Maguire ambaye anapenda kucheza game mbaya sana. Naona madaktari wanakuja. Naam, nikiangalia kwenye arafa ama tovuti ya mtandao namuona pale Peter Juma ananipa ubashiri wake. Anasema kwamba Liverpool itamtandika Manchester United mabao 5-1. Naam, na nikiona pale Fidel Odhiambo ananiambia kwamba Manchester United watashinda kwa mabao 3-1. Naam, dakika ni 90, tutaona baada ya mechi kukamilika.
Serereka na vinywaji kwa club. Mademu adai kung'ometi room number 2, lakini sisi tuko R22 Southwest kihii tunaitika makarao wakikam tunajificha.
Southwest tunaitika makarao wakikam tunajificha.
Business gangsters na kata TikTok CJ Kamadona makarao wamejishika sala.
Business ni white wakata na mimi kisha Dubai. Hizo ni prime man kudide Dubai mabuda holidays tukipigana mirai buda kaligesho napigana mizai mane kumie tu five mimi napigana mizai. Hizo ni train na nipigana mizai mabuda kaligesho kipiga menizani na buda holiday mimi napigana mizai kumide five mimi na kumie rulai. Hizo ni fresh.
Black hadi dandi hadi magizani, unajua we ni nani babe kanani nika kamili rurasho mbogi ni rende ni venye kile weke delele kwa best nikishika na machek singo iko best tukilap tunawe dem ni mfresh Dubai tuko live kwa masaba hadi right then toka raba nganya iko moto nikisonga tuna watoto hadi kwa mafoto.
Hizo ni minai kumide Dubai kudide Dubai kudide Dubai. Yeah. Ukipiga ndoko unapiga miroko na buda haligesho, ukipiga na mindoko mabuda kaligesho unapiga na mizon buda na ligesho unapiga na miroko mabuda ni tosh buda ni nikosh buda na vikoin unapiga na miroko mabuda holiday mene kundi ni ndoko ni boy mene kati unapiga na miroko. Hizo ni try the tycoon.
Kufikia hapa mtazamaji, ndipo ninapoikata mikitale ya kipindi chetu ama sehemu yetu ya kwanza, vipaji vyangu. Mtazamaji, si umeona hao wanafunzi si wachache, wana vipaji mbalimbali. Kwa hiyo kazi kwenu wazazi, walimu na jamii kuweza kuhakikisha kwamba hivi vipaji, labda wanafunzi wako kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, vikuzeni hadi vyuo vikuu. Siku hizi ni adimu sana kuweza kuandikwa kazi serikalini, lakini ukiwa na kipaji bila shaka utakuwa hulali njaa wala watoto hawaregeshwi nyumbani sababu ya karo. Mtazamaji, mimi nakomea hapo kwa sasa kwenye sehemu yetu ya kwanza, kipaji changu, lakini usiende mbali. Baada ya pumziko fupi, mwenzangu Harith Salim atarudi papa hapa, lakini akirudi hatasimama tisti kama mimi, atakuwa yuko katikati na wanafunzi katika kitengo cha bunge la mwanafunzi na vile vile pia chemsha bongo, na zaidi ya yote uchambuzi wa vitabu katika sehemu yetu ya fasihi. Zidi kukodoa macho yako.
Naam, ahlan wa sahlan, karibu katika kitengo cha bunge la mwanafunzi. Jinsi TJ Kajwang alivyoingia katika bunge la kitaifa, ndivyo wanafunzi wa TJ Kajwang wanaingia katika bunge la mwanafunzi siku ya leo. Karibuni, na bila shaka mengi tutayapata katika bunge siku hii ya leo na hoja yote ambayo tutaizungumzia hii leo. Je, vijana wamepata fursa za kutosha uongozini? Upande wangu wa kulia ni wana tunawaita jasiri, na hawa ni mashujaa. Tutajua mashujaa, ushujaa wao umefikia wapi na ujasiri, kama kweli ujasiri upo kuhusiana na hoja yetu ya leo. Kwa hiyo jitambulisheni haraka haraka kisha tuanze mjadala wetu. Upande wangu wa majasiri.
Kwa majina ni Armstrong Blessed, kidato cha nne, unaweza niita Amu.
Haya, Amo.
Kwa majina ni Gertrude Saru.
Gertrude.
Kwa majina ni Levin Otieno, kidato cha tatu.
Asante sana. Upande wangu wa mashujaa.
Kwa majina ni mbunge Claudia Chieng.
Mbunge Claudia Chieng.
Kwa majina ni Winnie Njoki.
Njoki.
Kwa majina ni Milka Grace.
Na mwapigieni makofi wabunge wetu siku hii ya leo. Naam, na moja kwa moja tunaelekea katika hoja yetu ya leo. Kama spika natoa idhini rasmi kwamba kikao kimefunguliwa hapa TK ama TJ Kajwang'. Kumbe watu wako ange eh? TJ Kajwang'. Kwa hiyo Amo, mambo vipi?
Fiti sana.
Hoja, je, vijana wamepata nafasi za kutosha au fursa za kutosha uongozini? Kazi kwako.
Naam, asante sana kwa kunipa fursa hii ili kuweza kuunga mada inayosema kuwa vijana wamepata fursa za kutosha uongozini. Tunaweza kuona kuwa vijana wanapoingia katika uongozi wao ni rahisi kwanza kwao kuweza kusikiliza na kuona na kuweza kufanya yale ambayo yanahitajika. Tunaweza kupata kuwa ingawa wazee wako na maarifa, lakini vijana ndio wanaoweza kuwarithi. Lakini unapata kuwa mzee ndiye anaweza kuwa ndiye aliye juu zaidi na naibu wake utapata siku zote ni kijana. Sasa mimi kulingana na mimi naweza kuona kuwa vijana wamepata fursa za kutosha uongozini.
Naam, huyo ni Amo anasema vijana wamepata fursa za kutosha uongozini.
Asante sana.
Claudia.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kupinga mada inayosema kwa vijana wamepata fursa ya kutosha uongozini. La, kama vijana hawajapata fursa za kutosha uongozini. Upo ufisadi ambao umewafanya vijana kutopata nafasi katika uongozini. Maana wale watu wenye pesa wameweza kuvinunua hivyo vyeo na hata kuwapumbaza wananchi ili wape kura. Naona kuwa mvulana ni mdogo, hana pesa ya kutosha ya kuwalipa watu ili wampigie kura, lakini mzee anatumia pesa zake vibaya kuwalipa ili wapewe kura. Kwa hivyo napinga mada kusema kuwa kama vijana hawajapatiwa nafasi ya kutosha uongozini.
Haya, sasa Gertrude, wewe najua ni mmoja kati wanaounga kwa dhati mswada huu na hoja hii. Hebu tueleze kwa nini unaunga hoja hii mkono.
Asante sana kuweza kunipa fursa hii. Ningependa kuunga mkono mada hii isemayo vijana wamepata fursa ya kutosha uongozini. Na hoja yangu ya kwanza ni kuwa vijana wana azma ya mabadiliko katika jamii. Hii imejitokeza ambapo vijana wanapoingia uongozini, wanapopata fursa ya kuingia uongozini, wameweza kuingia na kuweza kuajiri vijana wengine katika hata miji midogo midogo. Wanaelewa zaidi matatizo yanayowakumba, hivyo basi wamepata fursa hii ili kutimiza ahadi yao.
Naam, amesema wa vijana wanapata fursa kutimiza ahadi yao. Tunataka kujua iwapo wamepata fursa za kutosha katika uongozi. Njoki, unasemaje?
Asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii kuweza kupinga mada inayosema kuwa vijana wamepewa fursa za kutosha uongozini. La, vijana hawajapewa fursa zozote katika uongozi. Hii ni kwa sababu kuna vijana ambao asilimia chache ambao wanajiunga katika mizizi ya madawa za kulevya, samahani, dawa za kulevya. Hivyo inafanya jamii na serikali yenyewe kuweza kukosa imani katika vijana wenyewe, hivi wanawanyima fursa hizo za kuingia uongozini. Asante.
Kwa hiyo fursa wananyimwa kutokana na tabia zao. Naam, jasiri wetu upande kuu ule wa mwisho, hebu tuelezee kuhusiana na hoja hii, unaunga mkono kwa nini?
Vijana tukiangalia upande wa kuwakilisha eneo za bunge, hata wakilishi wa wadi wamepatiwa fursa za kuwakilisha eneo zao, kwa maana wanajua matatizo yanayopitia pale eneo zao za bunge na wadi zenye wanawakilisha. Asante.
Haya, asante. Tuje upande wa shujaa. Shujaa wangu wa mwisho leo ni Grace, hebu tuelezee hii hoja unaipinga kwa nini?
Asante sana Bwana Spika kunipa fursa hii ya kusema ya kupinga mada isemayo kwamba vijana wamepata fursa ya kutosha katika uongozi. Ningependa kupinga kuwa kijana anapomaliza chuo kikuu ama ana vyeti vyake, anapoenda kupata kazi ama kuongoza, anaulizwa kwamba je, Una ujuzi ama una uzoefu wa kazi, atapataje uzoefu na ujuzi na ndivyo amemaliza tu juzi kazi? So kwa hivyo ningeweza kupinga kwa kuwa vijana wamenyimwa nafasi ya uongozini.
Na wazee wanaamua kuanguka nayo. Haya, hebu tupe hoja yako ya mwisho nzito ambayo wewe na kikundi chako unaona kwamba itashawishi watu kwamba kweli vijana wamepata fursa za kutosha uongozini.
Asante sana kwa kunipa fursa hii tena kuweza kusema kuwa vijana wamepatiwa fursa. Kwanza kupitia kwa katiba. Katiba yetu inasema kuwa yule ambaye aliyefikisha miaka 21 na zaidi anaweza kuwania kiti chochote kile bila kupingwa. Sasa mimi kulingana na muonekano wangu naona kuwa hata serikali yenyewe wameona kuwa wanaweza, na ndiposa wakaweza kuwapatia fursa hile. Na kwa sababu hawangekuwa na imani kwao, wangesema kuwa ni watu wa miaka 50 na kuendelea ndio wanaweza kumiliki vyeo mbalimbali, lakini kulingana na ile imani ambayo wako nayo nasi, ndiposa tumeweza kupatiwa fursa kama hiyo.
Na mbunge Amo anasema katiba ni ithibati tosha kwamba vijana wamepewa fursa. Kauli ya mwisho Claudia na wenzio.
Asante sana kwa nafasi tena. Ningependa kumpinga mwenzangu ambapo amesema kuwa katiba imewapatia vijana nafasi ya kutosha katika uongozini. Hata ingawa katiba imewapatia vijana nafasi tuna ni fursa tosha katika uongozini, lakini hawajawapa nafasi. Maana tunaona kuwa wazee wanazichukua hivyo nafasi vyote, hata kufanya mpaka vijana wanavikosa hivyo nafasi. Kwa hivyo katiba imekubali, lakini hawaliweki katika vitendo. Katiba imekubali ndio, lakini hawafanyi vitendo ambavyo katiba inasema. Asante sana.
Naam, asanteni sana majasiri na mashujaa. Naona Jasiri bado ana ukereketo wake hapa. Ehe, kipi kinakusumbua?
Swali langu ni je, baada ya hao wazee kustaafu, wakina nani watarithi vyeo hivyo?
Hata wasema kwa kustaafu, tunapata kuwa wazee wanakawia kwenye viti. Hata wanapostaafu tunapata kuwa itapata kuwa vijana washapoteza imani kwa kuwa na hiyo cheo. Sasa wanakawia katika uongozini, kuwafanya mpaka vijana wanapoteza imani tena katika vyeo, katika uongozini.
Naam, nafikiri anachojaribu kusema ni kwamba wazee wanakaa sana kwenye nyadhifa mpaka wakistaafu wale vijana washakuwa wazee. Kwa hiyo wazee wakiondoka, wazee wengine wanaingia, wanaingia, wanaingia wazee mpaka inakuwa hivyo, inakuwa kesho ya vijana haifiki. Lakini yote 9 10, hakimu wa kwanza ni wewe, majaji wengine tunao hapa watatujuza ni yapi ambayo yamezungumzwa yanaingia akilini na vinginevyo. Jina langu ni Harith Salim. Kumbuka kwamba unatizama Sanaa ya Kiswahili. Hii ilikuwa Bunge la Mwananchi na tunalifunga rasmi sasa hivi. Kumbuka baada ya Bunge la Mwananchi kinachofuata ni Chemsha Bongo, na kisha baadaye tutazamia masuala yanayohusiana na fasihi, uchambuzi wa vitabu. Usiende mbali. Naam, kama tulivyotangulia kusema hapo awali, tumeingia katika kitengo cha Chemsha Bongo na wenzetu wapo hapo watakuwa wanashiriki katika kitengo hiki. Wajitambulishe haraka upesi, kisha tuendelee. Upande wangu wa kulia.
Kwa majina ni Peter Juma.
Kwa majina ni Maureen Mweni.
Kwa majina ni Peter Ochieng.
Kwa majina ni Brilliant Indeje.
Majina yangu ni Armstrong Blessed.
Kwa majina ni Milka Grace.
Sasa tumakinikeni tuwasikilize wenzetu katika kitengo cha Chemsha Bongo, na moja kwa moja tunapeleka swali letu la mwanzo upande wangu wa kuumeni ama upande wa kulia. Naomba munieleze ama muweke nomino katika ngeli mwafaka. Sawa eh? Naomba tutulieni, tuwape wenzetu fursa ya kutueleza yale ambayo wanayajua katika Chemsha Bongo. Weka nomino katika ngeli mwafaka. Mahali, nomino mahali iko katika ngeli gani?
Pakumu.
Pakumu. Na upande huu wa kushoto neno ulezi liko katika ngeli gani?
Uya.
Sauti?
Uya.
Uya. Haya, majaji wetu watatueleza tena. Yakinisha ukubwa, yakinisha katika ukubwa. Upande wangu wa kulia, kiti chake hakikupotea. Kiti chake hakikupotea.
Jiti lake halikupotea.
Haya, upande huu nataka muainishe virai. Gari zuri lilinunuliwa jana. Gari zuri lilinunuliwa jana. Ainisha virai.
Gari, Zuri kirai nomino, lilinunuliwa jana kirai tenzi.
Asante sana, wapigieni makofi wote. Aya, haraka haraka tena upande wangu wa kulia. Nataka munitofautishie irabu e, e na u. Irabu e na u. Nitofautishieni irabu hizi mbili. Upande wangu wa kulia, bingwa jasiri wangu wa kwanza, ama upande ule mwisho.
Shukran. Irabu e inapotamkwa hutamkiwa mbele ya ulimi, ilhali irabu u hutamkiwa nyuma juu ya ulimi. Na pia unaweza sema kuwa irabu e unapotamkwa ulimi utandazwa, ilhali irabu u unapotamkwa mdomo huviringwa.
Naam, asante sana. Tutajua uliyosema ni kweli au vinginevyo kupitia majaji wetu. Na swali la mwisho upande huu wa kushoto tupate matumizi ya o rejeshi. Sasa nataka o rejeshi tamati. Armstrong, nataka wewe ndio ulijibu swala hili, umenyamaza sana. O rejeshi tamati. Mkulima anayelima pareto amevuna mazao mengi. Tumia o rejeshi tamati.
Mkulima ambaye analima pareto amevuna juzi.
Grace, jaribu nayo upande wako.
Mkulima alimaye pareto alivuna juzi.
Asante sana. Bila shaka majaji wetu wamemakinika kujua ni yapi watatueleza kuhusiana na haya, na kufikia hapo nitaka kwenda moja kwa moja kwa majaji wetu watueleze mawili matatu kuhusiana na jinsi wanafunzi walivyojibu maswali haya pamoja na Bunge la Mwananchi walivyozungumza kuhusiana na hoja ambayo tumeizungumzia leo. Kwa hiyo nakwenda moja kwa moja kwa Jaji Kechi Kombo.
Nashukuru sana Harith Salim katika awamu hiyo ya pili ambapo wanafunzi wameshiriki katika Chemsha Bongo. Katika bunge la mwanafunzi, swali lilikuwa ni vijana wamepata nafasi uongozini, na kweli tukaona kwamba ni swala tata mno, kwa sababu pata kwamba hasa Jasiri ambapo waliunga mkono walisema kwamba vijana kwa kweli wamepata kazi kwa sababu wao wamepiga hatua hususan katika kitengo cha teknolojia. Katiba pia imewapa fursa na vile vile elimu mambo leo imewapa fursa ya kupata ajira na wapata kwamba wepo katika nafasi. Lakini wapata kwamba katika kitengo cha mashujaa nao wakapinga mno, wakasema vijana hawana mtandao mpana wa ushawishi, kwa hivyo hawapo katika nafasi ya uongozi. Pia kikwazo kikubwa hasa ni kubadili mtazamo wa jamii kuhusu uwezo wa vijana katika nafasi ya uongozi. Vile vile kuna madaraka makubwa wapata kwamba yametengewa hasa vigogo ambao wana ushawishi na vile vile wanaofahamika sana katika jamii. Ukosefu wa tajriba pia wapata kwamba umewatenga vijana, na vile vile nafasi nyingine ambayo imewahini vijana katika harakati za kupata kazi ni kwamba wapata hasa wanaorejelea watu ambao wamestaafu vile vile tena wanarejea na kuomba nafasi nyingine ya kuweza kuendelea. Kwa hivyo pata kwamba vijana wapata kwamba wanabakia nyuma kwa sababu pata kwamba hawa wazee ambao wangestahili kustaafu pia wamerejea tena kwa sababu wanahisi kwamba nafasi hizo ni zao na bado wana uwezo wa kuendeleza. Katika kitengo cha Chemsha Bongo pata kwamba wanafunzi umewapa maswali kuhusu ngeli kwa hapo katika kuiakinisha, lakini mtego ulikuwa katika ukubwa na kuweza kubaini. Lakini wapata kwamba kuna kitengo cha matamshi na wapata kwamba katika matamshi hasa urejelewa katika awamu mbili ambapo kuna konsonanti na vokali, na hapo ukalenga vokali, na katika hii vokali wapata kwamba wanaweza wapaswa kubaini kwamba vokali inapotamkwa kuna vokali za nyuma, kuna sakati na kuna za mbele, na kwamba wakaweza vile vile kubaini virejeshi. Hapo hapo kwamba walikanganyika kidogo kwa sababu kuna virejeshi, kuna amba na o, na wapata kwamba amba na o haiwezi ikatumika pamoja kwa sentensi. Kwa hivyo wapata kwamba iliyokuwa ni e a o, wapata kwamba kiambishi tamati ni ye, kwa hivyo aliye. Alafu katika swali la mwisho natumai waliweza kufanya vizuri. Nashukuru sana bingwa, unapowatazama vijana hawa namna walivyopambana katika kundi Jasiri walipata 75, nayo kundi la Shujaa likawatunukia asilimia 85. Kwa hivyo wote ni washindi, wamepata A na B. Nashukuru bingwa.
Na asante sana Mwalimu Kombo. Sasa hivi nitaka nisikie kauli yake Mwalimu Yvonne kuhusiana na jinsi wanafunzi hawa walivyojipapatua kujibu maswali ya Chemsha Bongo na vile vile katika mjadala katika Bunge la Mwanafunzi.
Shukran kabisa. Kwa hivyo sitarejelea kwenye mjadala, lakini nitagusia sana katika Chemsha Bongo. Kwa hivyo Kuna swali ambalo limewachanganya ama limewatatanisha kiasi watahiniwa. Wameulizwa kuwa wayakinishe katika ukubwa. Swala la kuyakinisha huwa inaleta changamoto. Wanafunzi wengi wakiulizwa kuyakinisha wanashindwa waandike katika hali gani. Kwa hivyo dhana ya kuyakinisha ni kuwa mwanafunzi anastahili kuandika kinyume cha kukanusha. Kwa hivyo tunapokanusha tumekataa, lakini usipokanusha basi unayakinisha au unakubali. Kwa hivyo kulingana na swali hapa, mtahiniwa alistahili kujibu jikiti lake lilipotea. Kwa hivyo alikuwa anastahili kuyakinisha. Vile vile katika kirejeshi, namna ambavyo mwenzangu amesema tuna virejeshi viwili amba na o, na pia ameeleza kuwa virejeshi hivi haviwezi kutumika kwa pamoja katika sentensi moja. Tunapotumia kirejeshi o hatutumii kirejeshi amba, na katika swali waliulizwa kuhusu kirejeshi o tamati, maanake virejeshi o huweza kuwa vya aina mbili, kirejeshi o kati na tamati. Hivyo basi wanafunzi wanastahili kuzingatia hilo pia. Shukran.
Naam, asante sana, wapigieni makofi majaji wetu na vile vile makofi ya kilo kwa washiriki wetu kuhusiana na jinsi walivyochemsha bongo zao. Pigieni makofi wenzetu. Naam, na kufikia hapo tumepata yale ambayo tumestahiki kupata kuhusiana na mwongozo wa jinsi gani huyo ya kuchemsha bongo na hususan katika karatasi ya kwanza ya Kiswahili katika mtihani wa kitaifa KCSE. Natumai kwamba tumefaidika sote, na hapo tunakifunga kitengo cha chemsha bongo. Kitakachofuata ni kitengo cha uchambuzi wa vitabu fasihi. Naam, umewadia ule wakati wa kuchambua vitabu vya fasihi, na bila shaka ni moja kati ya mambo yanayotahiniwa katika mtihani wa kitaifa wa KCSE lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kabla ya kuzamia yote hayo, kwanza ningependa kuonyesha mwongozo wa mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine. Mwongozo wa mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine bila shaka ni mwongozo ambao utakupa taswira na njia za kupitia katika kukabiliana na mtihani wa kitaifa. Na mwongozo huu wa mapambazuko ya machweo na hadithi nyingine ni mwongozo wa kipekee uliozingatia vipengele ali vya utahini wa mtihani wa Kiswahili. Na bila shaka wahusika, mandhari na fani vimeshughulikiwa kwa kina. Haya yanamsaidia mwalimu na wanafunzi kuwa na wakati mwepesi wanapochambua kadhia ainati za mkusanyiko huu. Kwa hiyo ni kitabu ambacho bila shaka kimeandikwa na Kenna Wasike na Kikechi Kombo na Moffat Onyoni. Ni moja kati ya mambo ambayo yanaweza kusaidia katika kuyazingatia kwenye mtihani wako wa kitaifa. Kwa hiyo kabla ya kupoteza wakati au bila kupoteza wakati, nataka kuwatambulisha wenzangu ambao tutakuwa tunachambua nao vitabu hivi, na haraka haraka tu upande wangu wa kulia tupate jina lako na uko kidato cha ngapi?
Kwa majina ni Peter Ochieng, kidato cha 4.
Mwenzako?
Milka Grace.
Sauti.
Kwa majina ni Milka Grace, kidato cha 4A.
Naam.
Kwa majina ni Armstrong Blessed, kidato cha 4.
Haya, baada ya Blessed tunakuja upande wangu wa kushoto. Tujitambulishe.
Kwa majina ni Maureen Mweni, kidato cha 4.
Maureen.
Kwa majina ni Victor Mtemi, kidato cha 4.
Mtemi tutamzungumzia katika nguu ya jadi.
Kwa majina ni Winnie Njoki, kidato cha 4.
Asante sana, wapigeni makofi washiriki wetu. Naam, na haraka haraka tunaanza katika kitabu chetu cha Bembea ya Maisha, na swali la kwanza linakwenda upande wa kuumeni. Mwanangu binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa mwenziwe. Atakukarimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini lake atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndiyo hulka yake mwana wa Adamu. Upande wa kuumeni, eleza muktadha wa maneno haya.
Maneno haya yalikuwa yanasemwa na Dina.
Armstrong, swala la dondoo, eleza muktadha wa maneno haya.
Kulingana na mimi, ninaona maneno haya ni ya Sara. Alikuwa anamwambia Dina walipokuwa nyumbani kwao. Alikuwa anamwambia kwa sababu alikuwa ametendewa mambo mazuri na mwanawe Neema.
Asante sana. Jadili namna chanya msemaji na wenzake wa jinsia ya kike upande huu wa kushoto sasa, Walivyosawiriwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Jadili namna chanya msemaji na wenzake wa jinsia ya kike walivyosawiriwa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Naam, tunapata ya kwamba mwanamke ama jinsia ya kike inanyimwa nafsi ya jinsia ya kike inapewa majukumu yote ya nyumbani, pale ambapo tunapata ya kwamba hata licha ya kuwa Sara alikuwa mgonjwa, Yona angeweza kufanya kazi za nyumbani kwa sababu majukumu yote yalikuwa ya mwanamke. Naam.
Aya, na mwenzako hapo nataka nijibu swali hili. Fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya msemaji na msemewa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Mwanangu, binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe. Atakukarimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini atalizika katika lake, atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndiyo hulka ya mwanadamu. Fafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya msemaji na msemewa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha.
Naona kuwa alimwambia kuweza kumweleza kuwa dunia haitoshani, kuwa kunaweza kuwa na panda shuka mingi na kuwa watu hawatoshani, unaweza pitia shida na unaweza pitia wakati wa furaha. Kila kitu kina muda wake.
Kila kitu kina muda wao. Pigeni makofi kwa majibu yao. Naam, hiyo ni Bembea ya Maisha, tumeibembea japo kwa akali, lakini kwa sasa tunataka kuangazia pia aliyomo kwenye Nguu za Jadi, na Mtemi tunaye hapa, mmoja kati ya wahusika katika Nguu za Jadi. Kwa hiyo maswali ndio kama yafuatavyo. Swali la kwanza upande wa kuumeni, nyinyi hamjui kwamba kipindi cha utawala wa Mtemi Lesulia kiko ukingoni, matatizo ya Waketwa yanaanzia hapo. Sasa hebu eleza mtindo wa dondoo. Nyinyi hamjui kwamba kipindi cha utawala wa Mtemi Lesulia kiko ukingoni, matatizo ya Waketwa yanaanzia hapo. Eleza mtindo wa dondoo hiyo.
Maneno haya yalisemwa na Mrima na alikuwa akiwaambia kina Mangwasha, na maneno haya aliyasema tu ili kuwapa moyo, na pia katika alimwambia Mangwasha, na maneno haya aliyasema ili tu kuwatia moyo kuwa kuna ule wakati ambapo wataanza kusikia vizuri na kuwa uongozi wa Mtemi utaweza kuisha.
Sisemi kitu, lakini tunakuja kwa Mtemi anayetajwa tajwa huku. Eleza muktadha wa hiyo dondoo. Muktadha. Kumbuka swali la kwanza ni mtindo wa dondoo, sasa tunataka muktadha. Kifungu ni kama kifuatavyo. Nyinyi hamjui kwamba kipindi cha utawala wa Mtemi Lesulia kiko ukingoni? Matatizo ya Waketwa yanaanzia hapo. Eleza muktadha wa dondoo.
Maneno haya yalisemwa na Mangwasha wakati ambapo walikuwa wamefukuzwa katika mtaa walikuwa wamefukuzwa kwenye mtaa wao baada ya kuchomewa nyumba, na alikuwa anajisemea mwenyewe hapo akiwa kanisani na wenye kijiji wakiwa nje ya kanisa.
Asante sana, wapigieni makofi wote kwa majibu yao. Naam, na kwa kumalizia ni kwamba nataka ueleze sasa Mtemi, nakuja wewe na wenzio Njoki na mwenzako hapa, mueleze namna mbinu ya taswira ilivyojiri katika hii riwaya. Taswira imejiri vipi katika riwaya ya Nguu za Jadi?
Taswira inajitokeza pale ambapo Waketwa na makazi ya kina Waketwa yanateketezwa. Vile vile tunapata taswira pale ambapo Chifu Mashabaha pamoja na wenzake wanashirikiana katika kuwakandamiza Wakule. Chifu Mashabaha pamoja na wenzake wanashirikiana na kuwakandamiza Waketwa.
Naam, wameshirikiana na kuwakandamiza. Kwa hiyo wacha tuone kwamba je, majibu yenu na maswali haya yamewakandamiza kulingana na majibu yenu ama vinginevyo. Kwa hiyo sasa hivi tumefungia hapo, tunakwenda moja kwa moja kwa majaji wetu wapate kutueleza ni yapi ambayo bila shaka wameona wanafunzi ama watahiniwa wamegonga ndipo au wamekwenda njia ambayo sio. Kwa hiyo moja kwa moja naanza na jaji wetu Mwalimu Yvonne.
Asante. Nitapitia swali la dondoo katika kitabu cha Bembea. Swali la nne, swali ambalo wanafunzi waliulizwa. Nitapitia sehemu ya cha kueleza namna ambavyo walistahili kujibu swali na vile ambavyo wameeleza. Waliambiwa wafafanua umuhimu wa mazungumzo kati ya msemaji na msemewa katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa hivyo kabla ya kupitia swali hilo, lile ambalo nataka wanafunzi waelewe ni kuwa unapojibu maswali ya dondoo, wastahili kuelewa muktadha. Manake maswali haya huwa yanafungamana. Manake jibu la swali la kwanza huweza tumika katika sehemu ya pili, au ukikosa swali la kwanza huenda ukakosa pia sehemu nyingine. Kwa Kwa mfano, usipoelewa msemewa au msemaji, itakuwa vigumu kueleza sifa za hao wahusika wawili. Kwa hivyo pengine umekosea msemewa na ukaulizwa pale katika sehemu ya ba, eleza au jadili sifa za msemaji ama msemewa, basi itakuwa ni vigumu kupata zile alama kama hujaelewa wahusika. Kwa hivyo cha muhimu ni kuelewa wahusika, maanake ukielewa wahusika na sifa zao, katika sifa za wahusika zinajenga maudhui mbalimbali. Kwa hivyo uliambiwa ufafanue umuhimu wa mzungumzaji kati ya msemaji na msemewa katika tamthilia Bembea ya Maisha. Kwa hivyo wahusika huwa na umuhimu mbalimbali. Umuhimu wa wahusika husaidia katika kujenga tuseme maudhui na mtiririko wa vitushi, na vile vile wahusika hukuza wahusika wengine. Na vile vile kuna swali ambalo lilileta changamoto. Walisema wajadili namna chanya msemaji na wenzake wa jinsia ya kike walivyosawiriwa katika tamthilia Bembea ya Maisha. Wengi hawaelewi maana chanya na hasi. Mfikirie hayo. Shukran.
Naam, Mwalimu Kombo, sasa na wewe pia tujuze ni yapi ambayo umeona kidogo wanafunzi wamekwenda ndivyo sivyo na ni yapi waliyapatia kwa njia inayofaa. Kombo.
Safi, nashukuru sana Harith katika awamu hiyo ya fasihi. Nawapata kwamba kwa kweli Madam Susan Bowen, Anthony Luceno na Yvonne wakishirikiana na Dennis Odongo na Catherine Makoba na Eric Omolo wameandaa wanafunzi hawa, na naona namna walivyojibu maswali, wanaelekea tu ni kujipiga msasa kidogo ili wafanye mtihani wa kitaifa. Kuna makosa yaliyojiri, kwa mfano walisema Mombasani, Mombasa ni nomino, kwa hivyo hatuwezi ongeza ni Mombasa ni Mombasa. Chifu tunasema Chifu Mshabaha, si Chifu Mashabaha. Usifanye kosa kwenye mtihani ukamwandika muhusika ambaye hayupo. Tunasema Sagilu si Sangilu. Kwa hivyo fahamu hayo. Wahusika katika muktadha kama mwalimu madamu alivyosema, Madam Yvonne, ni kwamba lazima uweze kubaini hasa katika ule muktadha nani aliyesema, alimwambia nani, walikuwa wapi na kwa nini alisema na hayo. Na hapo wapata kwamba katika ile dondoo kwamba mwanangu binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenzie, atakukaramia kwa la mwenzie na atakupa nyongeza usiohitaji, lakini lake atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Aliyesema maneno haya bila shaka alikuwa Dina, alikuwa anamwambia mwanaye Kiwa. Wapata kwamba walikuwa pale Mastakimuni nyumbani pao, na wapata kwamba alikuwa anamrejelea huyu muhusika ambaye ni Sara. Naam, kwa hivyo nafasi ya mwanamke, natumai mwanamke amerejelewa kwingi. Na wapata kwamba kitu cha kwanza ambacho unacha kufanya kama madamu alivyokueleza ni kwamba unapopewa swali lenga yule mhusika. Huyu ni mhusika wa aina, ni mhusika yupi ambaye amejiri pale? Ni mwanamke. Safi. Kwa hivyo tunapokwenda kwenye kazi hasa watambue wale wahusika wote ambao ni wanawake. Katika Bembea ya Maisha, naam, kuna Sara, kuna Neema, kuna Asna. Basi tuweze kuangazia nafasi zao ambazo zimejitokeza. Kwamba ni msomi. Naam, msomi ni nani? Tumeona Asna na Neema ni wasomi. Mkarimu tunaona pale Dina anatoka pale kwake anakwenda kumfaa Sara pale nyumbani pake. Alafu hivyo tunaona kwamba ni mtamaduni. Utamaduni umejitokeza wapi? Ambapo hasa hususan kupitia kwa Dina, mvumilivu, mwenye bidii na masuala mengine. Katika Bembea ya Maisha, katika Nguu za Jadi vile vile fahamu wale wahusika ambao wamebainika katika kazi. Kwa mfano kuna mhusika Mrima, kuna mhusika Lisulia, kuna mhusika Lonare na kina Ngoswe na kina Lombo ambao mashauri na wengine ambao wamejitokeza. Hapo walikuwa wanamrejelea hasa huyu nani? Mangwasha. Na Mangwasha alikuwa anafanya kazi pale kwa Chifu Mshabaha, na wapata kwamba alikuwa amepigwa ajira, kwa hivyo alikuwa anarejelea yale masuala ambayo Lonare alikuwa anapigania ili kuweza kuondoa uongozi dhalimu ambao ulikuwa umebainika katika nchi ya Matuo. Wanafunzi wamejaribu na ya bingwa ndawapa 70%, yani ba chanya. Nashukuru bingwa.
Naam, asante sana, wapigie makofi majaji wetu na washiriki wetu. Makofi ya kilo kwa washiriki na majaji wetu.
Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu ya mwisho kipindi Sanaa ya Kiswahili. Hapa ndipo pale ambapo tunawapatia fursa tena vijana hawa katika sehemu yetu ya mwisho ya Densi, mtazamaji. Na unapoona nyuma yangu ni vijana ambao wako chonjo kabisa wakiongozwa na mwalimu wao Kikechi Kombo. Kombo aliwapeleka moja, akawapeleka mbili, alafu lakini sasa mimi natoka niwapishe wao. Mtazamaji, Cheki huku.
Kona like a boss, like a boss. Tuko juu ya kana, hapana kuza kudim, leta leta ufala pa utakula maviding, neza dhani tumebonda kumbe jo ni taxin, ati upepo runda upepo nia hapo nasikia niskeleu stingoni Scooby-Doo zako zikianza kushuka zinapandishwa juu, piga piga kale ka move mukuja mukumfu ati na ikikubamba godha tena toka hapo nasikia niskeleu stingoni Scooby-Doo zako zikianza kushuka zinapandishwa juu, piga piga kale ka move mukuja mukumfu ati na ikikubamba godha tena toka juu hapo nasikia niskeleu alute inatonesha turushe miguu vile vile zimeturaru tunasikia tuko majuu steam steam zikipanda tunashukisha na mamoves nipekaleka so tuko loaded strap na maforeign naifanya leo sio tungojagi atushoke na ikikubamba mbia selector jo agodhe na kakikubamba tupa lugha tupa lugha so silete paza kudim tim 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 washaki tempo ni anatepa tempo yo bamba sana ukiwa jing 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 gomba kashata rada shava mdagi mdagi hapo nasikia niskeleu stingoni Scooby-Doo zako zikianza kushuka zinapandishwa juu piga piga kale ka move mukuja mukumfu ati na ikikubamba godha tena toka hapo nasikia niskeleu stingoni Scooby-Doo zako zikianza kushuka zinapandishwa juu piga piga kale ka move mukuja mukumfu ati na ikikubamba godha tena toka juu ati tingalingaling like a boss ana ring hapa Queens gindani get pass nikajing nasikia hakwezi bamba bila bila 4-3 doba doba nza kipapa siwezi kosa kwa ma hapa kaliki tuko mastim walai na tujifichi tunafanyanga vulai tumepandisia digaga tundo tufiche white juu tuko juu ya kana hapana kuza kudim leta leta ufala pa utakula maviding neza dhani tumebonda kumbe jo ni taxin ati upepo runda upepo nia hapo nasikia niskeleu stingoni Scooby-Doo zako zikianza kushuka zinapandishwa juu piga piga kale ka move mukuja mukumfu ati na ikikubamba godha tena toka hapo nasikia niskeleu stingoni Scooby-Doo zako zikianza kushuka zinapandishwa juu piga piga kale ka move mukuja mukumfu ati na ikikubamba godha tena toka juu.
Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, nasema shukran sana kwa mwalimu mkuu wa shule hii Bi Susan Bowen. Asante sana vile vile pia naibu mwalimu mkuu Bwana Anthony Loseno, na vile vile pia asanteni sana walimu ambao tumeshirikiana nao hapa katika kipindi hiki, akiwemo mwalimu Ivan Roche ambaye amekuwa miongoni mwa majaji wetu. Asante sana vile vile pia Bi Catherine Makoha, licha ya kwamba naona umekula ukashiba, lakini pia umesimama na sisi mpaka kipindi kimeisha. Asante sana mwalimu, na vile vile pia Bwana Dennis Odongo, shukran sana, na Eric Ocheng. Mtazamaji, hatuna la ziada. Jina langu naitwa Rashid Momkondo. Hadi Jumapili ijayo kipindi sawa na hiki, ikiwa tu shule ni tofauti. Kwako mwenzangu Harith.
Naam, asante sana, ameyasema yote. Langu ni kuhitimisha alichokizungumza, na bila shaka ni shukran za dhati kwa wote tulioshirikiana nao tangu awali hadi akhiri ya kipindi hiki, na bila shaka tulichokula ni wali uliotengezwa kutokana na mchele uliotoka kwenye mpunga, jina lake ni kitumbo, unaitwa mchele wa kitumbo, manake umefurafura hivi. Kwa hiyo asanteni sana kwa wote waliotutayarishia wali huo kutokana na mchele wa kitumbo. Tunasema shukran za dhati, na bila shaka imekuwa fahari yetu kukutana na nyinyi wanafunzi, na kwamba nyie ndiyo mtakuwa wa mwanzo kukalia mtihani wa KCSE katika shule hii. Letu ni kuwatakia kila la kheri. Naitwa Harith Salim, wakati mwema.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe,